Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ndugu zangu, nataka niwahakikishieni kwamba serikali itahakikisha upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda vidogo lapidary. Na serikali ili kufanya umuhimu wa kukuza sekta hii imeondoa kodi zote kwenye mashine za kuchakata na kukata madini, yani lapidary, na kuanzisha maabara ya utambuzi wa madini ya vito hapa nchini na kuwa mshauri wa biashara ya madini ya vito na usonara. Kwa hiyo fursa hiyo ipo. Nina hakika madini haya yakikatwa hapa, hata ile mianya ya utoroshaji tunayozungumza itaisha, kwa sababu watu watakata madini hapa. Nichukue nafasi hii kuwaomba wenzangu wote tulioko Wizara ya Madini, tuhakikishe madini yote yanayochimbwa yanapita kwenye mnyororo ili viwanda vyetu vya ndani viweze kupata malighafi. Hatutakubali na wala hatutaruhusu utoroshaji wa madini kufanyika kwa namna yoyote. Na hivi karibuni nilipata taarifa kule Kahama tuna masoko madogo, vituo vya ununuzi wa madini, kituo cha Segese, kituo cha Nyamishiga pamoja na Kakora. Mmeanza utaratibu usiofaa. Tumepeleka timu. Tutakapokamilisha uchunguzi wetu tutachukua hatua bila kumhurumia mtu na bila kumwonea mtu. Na katibu mkuu, naomba hili jambo likamilike haraka ili mianya ya utoroshaji ya aina yoyote tuweze kuidhibiti. Tunahitaji malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Naomba niwatumie salamu watu wa Kahama kwamba serikali ipo. Kupitia hadhara hii serikali ipo, na wale wote wanaofanya ujanja kwenye masoko hayo madogo niliyoyataja kwamba wajue tunafahamu na tumeanza kuchukua hatua na hakuna mtu atasalia.
Kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, wizara itaendelea kusimamia na kuwa mhamasishaji mkuu wa shughuli za uongezaji thamani katika nchi hii, na itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi zote za umma na binafsi katika kuhakikisha kwamba fursa za mafunzo kwa vitendo katika migodi, masoko ya madini ambapo chini ya Tume ya Madini na taasisi nyingine zinapatikana kwa wakati ili vijana waweze kupata ujuzi stahiki. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kupitia kwako wizara itaendelea na jitihada zake za kutafuta nafasi za ufadhili kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na serikali ili Watanzania wengi zaidi waweze kupata nafasi za mafunzo yanayohusu sekta ya madini. La tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia umahiri watakaoonyesha wahitimu wa taasisi hii na taasisi nyingine nchini, wizara kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa za ajira serikalini itakuwa tayari kuwatafutia maeneo ya ajira na pale nafasi zinapopatikana, ili vijana wetu hawa wazawa waweze kutumika katika kuendeleza sekta ya madini.
Kwa majina naitwa Joyce Paul Chacha, ni muhitimu wa stashahada ya Gem and Jewelry Technology ambako nimesoma miaka 3 na leo ndo siku yetu ya mahafali. Kwenye hii miaka 3, mwaka wa kwanza tumesomea kutambua madini, mwaka wa pili tukasomea kuhusu kukata lapidary, kukata madini. Mwaka wa tatu tukasomea usanara, jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo hereni, pete, cheni. Hivyo mimi ningependa kushauri wengine huko nje wakaribie sana katika chuo chetu, waje wajifunze. Ni kozi nzuri. Chuo chetu cha Tanzania Gemological Center kina kozi nzuri kweli kwenye sekta ya madini, na kimetusaidia sisi kupata elimu na ujuzi mbalimbali kwenye sekta hii. Hivyo naomba serikali tuchukue sisi wahitimu wa hapa ili tukafanye kazi mbalimbali zinazohusika na madini huko nje, itusaidie tupate ajira huko nje. Ndio tumehitimu, lakini tunaomba itusaidie tupate ajira zitakazosaidia katika maisha yetu ya baadaye. Asante.
Kwa majina naitwa Michael Samuel Mejaoli, ni muhitimu katika Chuo cha Jemolojia Tanzania. Kwa hiyo tumefanikiwa leo kwa wingi wetu kupata diploma ya ukataji wa madini ya vito na usonara. Lakini pia katika kupitia chuo hiki tumepata wigo mpana wa kukielewa sekta yetu ya madini kiundani, kwa sababu tutaweza kukompiti na soko la dunia, naweza kusema, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa Compete na wakataji wa madini ya vito pamoja na usonara. Lakini pia kupitia chuo hiki tunapata ujuzi kulingana na madini mbalimbali, kwa mfano madini ya dhahabu na madini mengine ambayo ni mbali na madini yetu ya vito kama tunavyosoma hapa. Kwa hiyo tunapata wigo mpana wa kuelewa madini na sekta yetu ya madini kiujumla. Tunaweza kukompiti kwenye soko la ajira pamoja na soko la dunia kiujumla mpaka sasa. Sababu katika IPT tunaenda sio tunadili tu na madini ya vito, lakini pia tunadili na madini ya kila aina, kwa maana kwamba tunadili na uwanja mpana wa madini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni jambo zuri na tunamshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu tutakuwa wawakilishi wema na mabalozi wema wa chuo hiki cha Jemolojia Tanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.